Hongera sana sister, labda pengine tufahamu machache kwanza kabisa, ambapo mtazamaji anaungana na sisi kuweza kukufahamu wewe katika wito ambao Mungu amekuitia, wito huu wa utawa. Na pengine wapo wanaokujua, lakini mimi pengine sikufahamu. Historia fupi, Sister Veritas Likuda ni nani, amezaliwa mwaka gani na ametoka katika familia gani hata mpaka kufikia hapa katika utawa?
Kama nilivyotangulia kusema, majina yangu ya asili ni Teresia. Mimi ni mtoto wa Bwana Lawrence Likuda na Bi Esther Mbala.
Ndio.
Ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto wanne. Nilizaliwa mwaka 1991.
Ndio. Na tokea baada ya kuzaliwa, wewe ni mtoto wa tatu umesema?
Ndio.
Ina maana katika familia yenu mpo watatu, wewe ni wa mwisho au?
Tupo wanne.
Aho. Na wote ni wa kike au kuna wengine ambao ni wa kiume na wengine wa kike?
Wa kiume mmoja na wa kike watatu. Wa kiume ndo mtoto wa kwanza katika familia.
Ah. Ndio.
Anakuja dada yetu, anakuja mimi na mdogo wangu wa kike wa mwisho.
Na kati hao sister ni wewe peke yako?
Ndo mimi peke yangu.
Ah, basi Mungu akubariki sana. Wewe ndio unaleta neema na baraka, lakini wengine pia kupitia familia tunategemea watatupa watawa wengine.
Amina.
Na kutokea kuzaliwa, pengine kidogo tushirikishe kuhusiana na masakramenti, namna ambavyo wazazi walikulea, hata basi kupitia hatua nyingine pengine za malezi, kwenda shule na mengine ambayo unaweza kushirikisha pia.
Nashukuru. Tukianza na sakramenti ya ubatizo, hii nilipokea nikiwa mtoto kabisa. Na sakramenti ya Ekaristi Takatifu nilipokea nikiwa darasa la 4 katika parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Zakhem.
Mhm.
Baadaye nikaendelea na masomo darasa la 6 nikajiunga na mafundisho ya kipaimara. Nao pia nilipokea katika parokia hiyo ya Mtakatifu Antoni wa Padua Zakhem.
Yeah.
Kuhusu historia ya wito wangu, nilivyokuwa mdogo, yani kwa picha ambayo nilikuwa nayo, nakumbuka kuna siku jirani yetu ni mama mmoja tulipokuwa tunaishi, mama anasema kwamba yule mama alikuwa ananipenda sana na watoto wake walikuwa wakubwa.
Mm.
Kwa hiyo alipokuwa anaona mimi mtoto mdogo na yeye hana watoto wadogo, watoto wake wote tayari wameshaanza kujitegemea, kwa akawa anapenda niende kwake mara nyingi.
Mm.
Na yeye ni mama ambaye alikuwa anajihusisha na, kama tunaweza tukasema angels, wanajihusisha sana na watu wa mataifa mengine.
Ndio.
Alikuwa pia ana ukaribu na padri mmoja ambaye kwa bahati mbaya sikupata nafasi ya kukutana naye tena. Hata mama pia jina lake alikumbuki.
Mm.
Alikuwa mzungu. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa na mazoea ya kwenda kwa huyo mama kushinda kwake, na yeye alikuwa ananipenda. Siku Faza alipofika pale kwake akaniona. Aliponiona akaniuliza jina, baadaye akasema huyu mtoto atakuwa sister.
Ndio.
Yaani mwenyewe tu alitamka.
Mm.
Lakini kwa sababu ya mazoea hayo walikuwa wana safari, maanake kuna shughuli walikuwa wanazifanya, walikuwa wanatembelea mazingira sehemu mbalimbali, huyo mama pamoja na padri kama za kiuinjilishaji. Siku mama akawa na safari ya kwenda Arusha, akamwambia mama, ningependa kwenda na Teddy.
Mm.
Walikuwa wamezoea kuniita Teddy.
Ndio.
Asafiri na mimi kwenda Arusha, nilikuwa na miaka 3 kwa wakati huo. Mama akasema sawa, kwa sababu alikuwa ni marafiki kifamilia, ni majirani zetu.
Mm. Ndio.
Na hiyo safari ilikuwa ni ya huyo mama pamoja na padre na mimi. Tukaanza safari. Nakumbuka tu katika kumbukumbu za kitoto tulisimama sehemu moja, tulikuwa ndo tunakaribia Arusha.
Mm. Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi hapo?
3. Ni mdogo sana.
Oh, mdogo sana, ndio.
Kwa hiyo nakumbuka tu baadhi ya sehemu chache chache.
Mm.
Lakini kumbukumbu ambayo imebaki kichwani mwangu kwa muda mrefu ni mwisho wa safari yetu tulifikia katika nyumba ya masista. Nakumbuka niliona masista ambao hata sura zao sizikumbuki. Walikuwa wamevaa magauni meupe na nilivyoona niliwashangaa sana kwa sababu sikuwahi kuona masista kabla.
Oh.
Nikawa najiuliza ni watu gani, na Faza naye akawa anarudia rudia na yule atakuwa sister.
Mm.
Nachokumbuka kwa masista, najua tulikula, lakini nachokumbuka nilichopewa cha pekee ni yogurt.
Oh. Na katika utoto yogurt ni asili ya maziwa, kwa hiyo ulipenda sana inaelekea.
Baada hapo sikumbuki kinginecho, ndio ikaishia hapo.
Mm.
Lakini katika kukua ni tulipofika darasa la 4, nilisoma shule ya msingi ya Mbagala hapo.
Mm.
Kabla sijaanza mafundisho ya komunio ya kwanza, tulikuwa kuna masista wanatufundisha dini.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nilivyowaona sikujua kama ni masista kwa sababu walikuwa bado katika ngazi za malezi. Kipindi hiko wakandidati wa shirika la dada wadogo walikuwa wanafundisha dini mashuleni.
Kwa hiyo walipofika ndo wakajitambulisha wenyewe ni masista. Alikuwa anavaa tu sketi na blouse, hakuwa na kilemba, yani sikuwa na picha ya masista ambao niliwaona Arusha. Lakini akati anafundisha nikakumbuka kwamba na mimi nilikuwa natamani hiki kitu, yani napenda kuwa mtawa.
Kwa sister.
Kwa hiyo nikamfuata sister nikamwambia na mimi napenda kuwa sister. Katika udogo ule sister hakunichukulia kama nilikuwa namaanisha. Kwa hiyo aliona tu kwamba ni mtoto anatamani kitu asichokijua.
Ndio.
Lakini nilikuwa naendelea kufanya hivyo kila siku. Kila nikimuona namkimbilia sister, namwambia sister na mimi nataka kuwa sister. Sasa yeye ili kunituliza alikuwa mara nyingi ananipa chocolate. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe baadaye akawa anajua kwamba mimi nilikuwa namfuata kwa sababu nikifika kwake napewa chocolate.
Unapenda chocolate?
Lakini mimi nilikuwa namaanisha. Baadaye nikaanza mafundisho komunio ya kwanza, nikakutana na sister yule yule, Sister Scholar.
Ndio.
Ndio alikuwa anatufundisha pia mafundisho ya komunio ya kwanza. Kwa hiyo katika tulipofika mwishoni kulikuwa kuna sister mmoja wa shirika la Usambara ambaye jina lake pia silikumbuki. Lakini nilivyomuona sister alivyokuja katika mafundisho zile mazoezi ya mwishoni, maana kuna mazoezi tunafanya namna ya kuingia kanisani, kuna semina mbalimbali, kwa hiyo tulichanganywa wanafunzi wa walimu mbalimbali ambao tutapokea katika parokia hiyo siku moja. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanafundishwa nao sister na mimi nikamuona. Mara nilivyomuona sister kitu kikarudi kichwani mwangu kwa nguvu sana. Yaani nikavutiwa sana na ule sister.
Ndio.
Alikuwa sister mtaratibu sana, yani nilivyokuwa nikimtazama namuona kama namuona Mama Bikira Maria.
Kwa ule upole ambao alikuwa nao. Ndio.
Si nikakumbuka tena kwamba nataka kuwa sister. Maana akili ya utoto inaenda inarudi, inaenda inarudi. Basi nikaendelea, tukapokea komunio ya kwanza, nikarudi tena kwa mafundisho ya kipaimara. Shuleni tulikuwa tunafundishwa na makatekista dini. Nikaendelea na mafundisho ya kipaimara, tukapokea kipaimara. Nia ya utawa ilikuwepo. Katika kujieleza nikaambiwa niwe nafika katika semina katika shirika la dada wadogo hapa Mbagala Mission Spiritual Center. Nilimkuta mlezi wakati huo akatuambia semina itafanyika mara moja kwa wiki. Baada ya kufika nilipokewa vizuri. Kuna manake mlezi wa aspiranti au wale watakaji ndio mlezi wa kandidati. Kwa hiyo nilipofika hapa walau nilikutana na vijana wenzangu. Ingawa sio umri wangu moja kwa moja, maana mimi nilikuwa na miaka mwanafunzi wa darasa la 6 na huku wanaingia wale ambao wamemaliza kidato cha 4.
Ndio.
Kwa hiyo ni mabinti lakini sio sana ningekutana na sister moja kwa moja. Kwa hiyo walinipokea vizuri, nikajisikia furaha na siku tuliofika nilikutana na wengine nao kutoka sehemu zingine.
Ndio.
Nao kulikuwa na wengine wenye umri kama wa kwangu na wakubwa zaidi. Kwa hiyo utaratibu ambao ulikuwa umewekwa ni kila Jumapili ya tatu ya mwezi kunakuwa kuna semina kwa wale ambao tunaitwa aspiranti kwa wakati huo.
Ndio.
Maana wale ambao wanataka kuwa masista sasa kuna semina mbalimbali kumfahamu Mtakatifu Francisko, kufahamu maisha ya kitawa, katekesi, mafundisho mbalimbali ambayo yatatusaidia kuendelea kuimarika katika wito na nia.
Ndio. Ndio.
Lakini mambo yakaendelea na historia ilikuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Katika ujana kuna changamoto nyingi. Nikamaliza darasa la 7, nikaendelea na sekondari. Mwanzoni yule kidato cha kwanza niliendelea na semina. Nilipofika darasa la pili,
Kidato cha pili sasa. Na kidato sekondari uliingia shule gani hapo?
kidato cha pili inaitwa Mbagala Sekondari, ipo Kichemchem.
Iko chini. Kwa nyumbani kabisa ni huku Mbagala. Yani kwa wakati huo ilikuwa nyumbani ni Mbagala.
Kwa wakati huo.
Kwa hiyo ilikuwa ni hapa hapa tu, parokia ni Mbagala za Kiemu, shule ni Mbagala na ukuja kuchukua semina ni Mbagala Spiritual Center.
Yani sizunguki mbali.
Hebu tuambie sasa wakati unaingia sekondari, hapo sasa tunachanganya na maisha ya ujana, tukiangalia matamanio yetu yaliendaje ya kuwa sister. Hebu tuambie hapo sasa kidato cha pili.
Kidato cha kwanza kilikuwa na shida, kidato cha pili ndo kidogo sasa hata ile ratiba ya Jumapili unakuwa ushapanga vitu vingine, nikaanza taratibu mimi mwenyewe kwamba leo Jumapili hii naenda, Jumapili hii siendi. Kaendelea hivyo, kidato cha tatu ndo ikawa shida sasa. Maanake nikaanza kujioji mimi mwenyewe. Je, ni kweli nataka kuwa sister? Maanake nikifikiria na zile gharama za kuwa mtawa.
Ndio.
Maanake kuna mambo mengi ambayo inabidi nijikatalie, kuna mambo mengi ya kuacha, mambo mengi ya kufanya.
Ndio.
Yaani kuishi tofauti na mazingira na kama vijana wengine, na nilikuwa na kundi langu pia. Maanake nilikuwa na marafiki zangu ambao wale wenye ukaribu. Sio kwamba wengine wakuwa marafiki, lakini naiona hata kwa wengi sasa hivi kuna wale unaweza kukuta kuna kikundi cha watu 4, 5. Kwa sisi katika kikundi chetu tulikuwa 8.
Wote ni wa kike.
Wasichana wote.
Kipindi hicho wanaita ni mashosti.
Mashosti, mabesti.
Mabesti ndio walikuwa mabesti zako kipindi hiko.
Sasa nilikuwa nawaambia nataka kuwa sister kidogo, na wenyewe hamna ambaye alikuwa ananielewa kwa
Haikuwa rahisi kueleweka.
Haikuwa rahisi, hamna alikuwa ananielewa. Na ukishakuwa katika kundi kama hivyo, hata wewe mwenyewe kidogo unaanza kujioji tena, je, niko tayari kwa hili? Basi kidato cha tatu kwa kweli sikuhudhuria hizo semina kabisa.
Kabisa.
Na kwa bahati njema ndo kipindi ambacho tulipata masista kuja kutufundisha dini pale shuleni. Kwa kipindi chote hiki kwa tunafundishwa na makatekista. Ndo akaja tena Sister Agnes na Sister Anselmina kama makatekista pale shuleni kwetu. Yaani hii naona kama yote Mungu aliifanya ili kunikumbusha kile ambacho nilikuwa nacho tangia mwanzo. Basi nikaanza tena kujieleza kwa sister. Nikaanza kurudi tena mwishoni, lakini ni mwishoni wa kidato cha tatu.
Cha tatu.
Ndo nikaanza kurudi tena katika semina, kidato cha nne nikaendelea, ingawa ratiba ilikuwa ngumu kwa sababu darasa la mtihani.
Ndio.
Lakini mpaka nimemaliza nikarudi tena kwa baba kumwambia kwamba nataka kuwa mtawa. Ina hii sikuisema mwanzoni, maana tangia naanza ile darasa la nne nilikuwa natamani kuwa sister, nilikuwa nawaambia wazazi pia. Kwa mwanzoni walikuwa wanaona bado mtoto. Ilipofika form 1 kwa sababu nilikuwa naendelea na semina, nikamwambia baba nataka kuwa sister, akaniambia wewe bado sana, utasema baadaye. Lakini ilipofika darasa la nne, walau mwanzoni tulikuwa tukiongea kuna kitu anaongea.
Kidato cha nne. Ndio.
Lakini nilipofika darasa la nne niliona yani haikuwa matarajio yake.
Ulipofika kidato cha nne. Ndio.
Sasa ndo nimemaliza. Nikamwambia nataka kuwa mtawa, nataka kuwa sister. Akaniambia, yani nikaona sura yake kama ameshtuka hivi, akasema tu sawa. Ingawa huko mwanzoni alikuwa ananiambia bado mtoto, si hebu fikiria kwanza. Basi nashukuru Mungu na mama naye walipokea vizuri. Tukaanza shughuli za kujiandaa, manake nikaja huku shirikani kuleta barua kuanzia kwa paroko, nikapewa vitu ambavyo vinahitajika. Wazazi wangu wakanisaidia kuviandaa.
Hapo sasa tayari shirika limekubali kukupokea, maana yake barua yako wamekwisha ijibu.
Ndio.
Na wazazi kwako haikuwa changamoto, maana yake hawakuwa na shida, waliridhia uamuzi wako na hatimaye ukaingia shirikani.
Haikuwa changamoto. Ndio.